Hapa sasa 42 kama kawaida, na tupo na Shila. Huyu ni Shila mtaalamu ambaye muuzaji wa movie za aina zote, movie zote kali zinapatikana ni hapo Bukoba Kashai, barabara ya Zanati, mkono kushoto.
Still demanding. Madoba shika
Anawakilisha zaidi zile movie za ukweli, season kali, single movie kali, unajipatia zote.
B-boys ni my mission pass up.
Tena ni mapema sana, ndio kuanzia saa 2 asubuhi katika siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, bwana, kila siku unapata za Kichina, Uturuki, Korea, Nigeria, Filipino, Kizungu.
Push me, check you then they can't get
Waisha hapo hivi external yako na disk yako ni hapo Bukoba Kashai.
to copy my
Lakini pia flash disk, memory card, card reader, hard disk za aina zote, VJ cable, vifaa vya simu, vifaa vya umeme, mouse, keyboard unapata hapo. Fast charge pia 0742 67 53 95 hapo.
David under 18 she ni cheesy fresh kwa ground mi mtoto wa si.
Yep. Simu za aina zote pia zinapatikana. Anapiga pia window aina zote, endelea kuenjoy zero ikiwa pande za hapo Kashai, hapo Bukoba kwa Shila, Mr.
kama si
Selector, Shila the Don huyu hapa ambaye abahatishi tupone samba ambayo zaidi katika sehemu hii moja kwa moja tena sasa hii hapa.
radi gotire. Shika.
Tuendelee. Basi baada ya sasa jamaa kumaliza kila kitu, binti alimuuliza sasa nini ambacho unaenda kufanya, mpango wako ni upi?
이제 어떡할 거야? 아버지 장례식도 끝났잖아.
Baada ya kumaliza harakati zote za mazishi kuhusu baba yako, sasa kifuatacho ni kipi?
떠날 거야?
Kwamba utarudi Korea?
여기 있을 거야.
Jamaa alisema hapana, nitabaki kwanza hapa kwa muda mchache.
여기서 뭐 할 건데?
Sasa hapo utafanya kazi gani?
아버지 죽인 자를 찾을 거야.
Nitamtafuta mtu ambaye alimuua baba yangu.
아버지 품에 한 번도 안겨보지도 못하고
Anasema kwa sababu
망만 하고 살았던 것 같아.
kuna vingi ambavyo sikufanya na babangu, na labda ni kwa sababu nilikuwa namchukia, na nikikumbuka hivyo kwa kweli napata sana hasira.
잃은 자의 마음이 어떤지
Kwa hiyo fadhila pekee ya kumrudishia baba yangu mie ni kufahamu tu ukweli na kumlipizia mpuuzi alimuua.
느끼게. 나 너네 가게에서 일하면 안 될까?
Naweza kufanya kazi katika ile ofisi yenu nini?
네 일도 도와주고
Anasema naweza kusaidia,
필요하고.
natafuta sehemu pa kukaa kwa siku kadhaa.
복수가
Kwa hiyo atakuwa anawasaidia kazi za hapa na pale.
안 했으면 좋겠어.
Binti anasema natamani sana kama ungelisahau kuhusu kisasi, sababu utafanya mambo magumu sana kwa upande wako.
거야.
Wakioni, twende.
가자.
Jamaa atabaki baki hapa kwa muda katika mji wa Shanghai. Unaona eh? Mpango wake ni kumtafuta mtu ambaye alimuua baba yake. Ghafla filimbi.
오늘이 며칠이지?
Kwa leo ni siku gani? Leo ni lini? Bibi huyu anauliza. Kuna kupogo na doria ambayo inafanyika kama ukaguzi. Unaona eh? Sasa oh.
늦기 전에 대학 식당
Kama hauna kibali maalum cha kuishi hapa inabidi ukimbie.
가자.
Na Wakorea wengi wanakimbiaga sababu ukikutwa ni rungu kwa rungu na unakamatwa. Sasa kamata kila mmoja ambaye tunaweza naye. Do, ukionekana kwamba ueleweki, wamekuhisi tu yani, basi wanakubeba ama wanaruka na wewe. Kwanza ni rungu kwa rungu. E bwana, ni rungu za hatari. Sasa watu wanakimbia. Huu ni ukaguzi ambao unafanyikaga katika mitaa kwa mitaa, mitaa fulani fulani. Sasa ni kichapo hususan kwa Wakorea hawa. Shida ni nini? Watu wanakimbia. Kama huna kibali lazima ukache, kwamba uliingiaje katika nchi ya watu bila kuwa na kibali ama makaratasi maalum. Sasa ni kifinyo kifinyo. Da, jamaa alipata hasira kinoma noma. Binti anamfahamu mtaalam kwamba hakawii kwenda kuingilia, alimzuia. So jamaa hadi ngumi ilishakunja kabisa, alimpatia ishara kwamba hapana. Askari huyu alihisi kitu. Sasa anapoelekea ndo walipojificha hawa. Wewe harakisha. Washamaliza kufanya ukaguzi katika mtaa wa kwanza, wanaenda katika mtaa mwingine, na kila mtaa unakuwa ni siku yake ya ukaguzi. Labda mtaa fulani ni Jumaa leo, labda Ijumaa, mtaa mwingine labda Alhamisi, mwingine labda Jumatano hivyo.
다른 쪽은 식당이거든?
Anasema
주 조개 공부국에서 한나라
Hawa wanatokea katika uongozi wa Ufaransa, yani uongozi pia wa Ufaransa bado upo.
반발한 그때마다 방산통 위주로 몸을
Sasa wao wanafanya hivyo kwa watu na kuwafanya watu basi wawe na uoga, unaona, ili kama kuna kitu ambacho mnapanga kuhusu Ufaransa basi ni kwamba mshindwe.
프랑스 조개 위주로
Japo uniform ambazo wamevalia ni uniform za wa China ama askari wa Kichina, lakini hao wanafanya kazi katika uongozi wa Kifaransa. Basi walikamatwa, waliokamatwa. Haya, kama ulifanikiwa kukimbia kujificha, bahati yako. Kikweli maisha ni magumu sana katika upande wa pili ama katika mji huu. Inaonekana kwamba mzee alikuwa anafanya kazi nzito sana mpaka kuwalinda watu na kuwajali mpaka watu basi kumpenda ama kumkubali. Unaona? Ndio maana hata alivyofariki basi wengi wamelia sana. Mzee mkubwa ambaye anaitwa Shin Chuli, baba wa Shin Jong-tae. Basi jamaa alimtaka binti kwamba atulie, asiwe na hofu.
왜 아무 연락도 안 했어? 너 신의주 떠나고
Alimuuliza kwamba ni kwa nini haukutuma taarifa zozote baada ya wewe hapo kuondoka Shinjo. Hivi unajua kwamba nilikusubiria sana. Sasa binti
너한텐
anasema kwako wewe
우리 엄마 말숙이
na hata Marsuk na hata pia kwa upande wa mamangu wote ni kwamba hawakuwa chochote kwako.
였어?
Ha?
나 압록강 건너다가
Anasema wakati ule nilivyokuwa navuka katika ule mto wa Yalu River, na baada ya mamangu kufa na baada ya yule Ajush ambaye alitusaidia kufa,
나도 죽고 도와주던 맨손으로 거기 묻었거든.
basi ni kama vile niliwazika kwenye mikono yangu kwa sababu aliwaacha.
그래서 너한테 부탁하려고 신의주로 돌아갔는데
Niliondoka Shinjo ndio, lakini baadaye nikarudi, nilirudi kutafuta.
넌 어디 갔는지
Lakini nilivyorudi ulikuwa tayari haupo.
아무리 찾아도
Sikujua hata ni wapi ulipoenda, sikujua ningekupata wapi. Kwa hiyo binti anamaanisha kwamba kipindi kile alivyokuwa ameondoka, kumbe alirudi tena Korea. Na yote ilikuwa ni kwa sababu jamaa. Sasa ni kama vile walipishana, kwa sababu wakati binti anarudi jamaa alikuwa tayari ashaondoka, alikuwa katika heka heka.
것도 없었는데
Anasema nilikuwa sijui chochote, nilikuwa sijui kitu, nilikuwa sijui taarifa zako. Nilisubiri kwa miezi 6.
주에 있었어.
Nilibaki katika ule mji wa Shinjo kwa miezi 6, lakini sikupataga taarifa zako. Niliamini kwamba labda ungerudi na ungenikuta, lakini ilikuwa tofauti. Kwa hiyo binti alisubiri sana, alikaa kule kwa miezi 6, baadaye akaamua kuondoka, akarudi huku. Jamaa aliomba radhi kwamba samahani,
미안해.
nisamehe.
보고 싶었던 만큼 원망도 커졌으니까
Anasema sasa natosha,
나한테 큰 기대 않는 게 좋을 거야.
usitegemee chochote kile kutoka kwangu. Haiwezi kuwa mnyonge kama kipindi kile. So mara zote jamaa binti anaona kama vile mtu huyu anaona ni kama vile anamwezea sana. Ndio yeye ni mnyonge sana kwa mshikaji, kwa sababu anampendaga sana mshikaji ambaye ni Shin Jong-tae.
남은 거 있어요?
Je, kuna maji yote yamebakia? Ndio.
장사하려고?
Leo naenda kufanya kazi.
뭐 다른가요?
Kwani leo ni siku gani? Kwani ina siku tofauti na zingine? Kinachotakiwa ni pesa. Huwa wanauza pia na maji. Ukitaka maji basi wanakuletea. Na binti amekuwa ni msambazaji wa maji, muda mwingine maji ambayo ni ya moto pia. Sasa kwenye kipindi cha baridi basi wanaingiza sana pesa. Unaona eh? Moto lazima uwake mara kwa mara kwa sababu maji yanapashwa ama maji yanachemshwa. Yanapashwa, maji yanachemshwa. Anyway, binti tu ni kwamba ipo sawa. Shachoka kuwa mnyonge bana kwa Shin Jong-tae. Na alimwambia ukweli kwamba kwa sasa hivi huwezi kunipeleka kama kipindi kile, na kwamba asitegemee chochote kile kama alivyokuwa anamfanyia kipindi kile.
아파.
Huyu hapa alimuuliza, je, unaumia? Inauma?
소리라도 지르지 그랬어.
Basi kama unapitia hali ngumu inabidi upige kelele. Utoe hata sauti, ulie ili uwe sawa.
그럼 안 되잖아요.
Siwezi kufanya kama hivyo,
아직 그 사람 심장에서 흘러나오던 피가
sababu hata sasa damu kutoka kwenye moyo wake
손에 가득한 것 같은데
Nahisi ipo kwenye mikono yangu mie.
그게 너무 죄스러운데 제가 어떻게 그래요? 그럼 안 되는 거잖아요.
Sababu anachotaka ni kujizuia kwamba asimpende mtu ule, lakini sasa ni shughuli. Haya, watu na haraka zao wapo na bahasha hizo kwenye klabu ambayo inaitwa Rome. Hii ni klabu ndogo tu ambayo ni inamilikiwa ama miliki halali ni yule ambaye anaitwa Jang Jai. Wewe nini ambacho mnafanya hapa? Eh?
말씀?
Ni maana gani?
이거 뭐야?
Hizi ni taarifa gani?
뭐냐고?
Da, eh? Kama ni taarifa wamesitishiwa mikataba. Huyu ambaye yupo na wapambe wake ambao wamekuja hapo, hawa walikuwa ni watu ambao wanasambaza vinywaji katika klabu ya inaitwa Club Rome.
지난 10
Sasa kwamba wanaambiwa tenda hiyo, wamenyang'anywa.
이게 왜 해지고?
얘기하면 안 돼요.
뭐가 이리 소란스럽냐?
사장님 나오셨습니까?
Kwa hiyo amekuja baada ya kupata hizo taarifa kwamba
나 좀 보자.
hawa watu wafanya tena kazi na wao.
나한테 뭘 보냈는지 아냐?
Anasema vile nini ambacho hawa puuzi wako wameniambia?
형님, 이제 그만 헤쳐드시고 물러나시죠.
Kaka mkubwa. Kwani si unajua kwamba nataka kuishi hapa?
뭐?
Hatutofanya kazi tena na nyie.
부식물 납품하면서 찌운요, 어? 요 배떼지 쌀.
Sababu pesa zote ambazo ulikuwa unaingiza ilikuwa ni pesa ambazo zinatokea kwenye klabu Shanghai.
내가
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawatochukua tena vinywaji kutoka kwake mtu huyu. Alianza kujitetea kwamba atapunguza hata bei.
씨,
Naye alikuwa anafanya kazi kwa muda mrefu na marehemu. Sasa marehemu si hayupo, kwa hiyo ni kama vile utaratibu unabadilishwa kwamba hawato tena fanya nao kazi.
로마야?
Akaambia hii ni Club Rome.
나와바리.
Ipo chini yangu, ana mamlaka nayo na hata pia Club Shanghai ana mamlaka nayo.
거리 방삼통, 클럽 상하이. 나 정재화가
Kwamba walikuwa wanategemea pesa za Club Shanghai uuze vinywaji, si ndio eh?
하게 허가받고
Lakini sasa ndio kaamua kwamba tena hakuna, hawatofanya naye tena kazi, hawatochukua vinywaji kutoka kwake. Kwa hiyo akaambia kwanza sasa hivi
납품하는 모든 물건들 계약서 주고 공연하는
kuhusu mkataba, kuhusu masuala ya vinywaji, kuhusu taratibu zote zitakuwa chini yangu.
정재화식 법으로 계약해서
Tumeelewana? Kwa hiyo ndo kaamua sasa
500.
kwamba ishia. Da. Huyu mwanzo alikuwa anafanya kazi na marehemu. Sasa ni kama vile kasitishiwa mkataba kwamba hawatofanya naye tena kazi. Sasa walikuwa wanauza vinywaji katika klabu ile ya klabu Shanghai. Sasa ndio hivyo kaambia kwamba haiwezekani, na hata pia asitegemee kupata tenda ya kuuza vinywaji katika Club Rome.
아주 그냥 3년 먹은 채찍이 그냥 확 하고 내려가는 것 같았습니다요.
Hawa wanajikubali kweli kweli.
아, 왜긴 왜입니까? 저 꼰대들 상하이배 형님만 믿고 우리는 사람 취급도 안 해줬다 아닙니까?
Anasema marehemu alikuwa hatujali.
내는 아직 하나.
Alikuwa anatuchukulia sisi hapa si binadamu. Kwamba lakini hapa bwana ufanyike kama binadamu. Wewe si binadamu bado. No.
저놈 신정태 아니냐?
Jamani yule si Shijingtai wanashangaa kwamba mpuuzi ni ambacho anafanya katika mji huu, kwamba hajaondoka. Sababu alitegemea kwamba baada ya maziko labda angeishia.
방삼통 안 떠났어?
Kama bado hajaondoka basi Sangtong kuondoka.
대학식당에 옥년이라고 있죠.
Unamfahamu Okione.
그한테 딱 붙어가 물 배달하고 다닌답니다.
Okione kampatia tenda kwamba wanasambaza wote maji. Kwa hiyo mshikaji yupo yupo tu kwa sana katika mji huu. Kweli jamaa yuko na binti. Binti muda mwingi anasambaza maji na baskeli. Bibi ambaye huyu anaitwa Soso, huyu anaitwa Soso.
샹그리아에
어.
Lakini jamaa ikapatiwa tena na binti yule ambaye anaitwa Kione.
뭘 자꾸 기웃거려? 옥년이도 배달 나가.
Sasa unaangalia angalia huko nini? Eh?
이거
Jamaa amekuja kuchukua mzigo wa maji, sababu alimaliza mzigo wa kwanza, sasa amekuja kuchukua mzigo mwingine. Kwa anachungulia chungulia kama binti yupo. Binti ni kwamba hayupo. Bibi yule ambaye anaitwa Kione. Huyu anaitwa Soso. Kashangaa kwamba huyu jamaa anampenda Kione au?
좋아하는 거야? 내가 아니...
Eh?
왜?
Sasa kwa nini mimi anipendi?
내가 뭐가 부족해서?
Kwa nini ambacho mimi sina? Haya bana, wivu tu. Yuko biza mtaalam, lakini wakati huo muona namba hii, namba chafu hiyo ambayo do ilikuwa inamsomea ramani Shinjangtai. Twende sambamba. Mali imerudishwa Vipande vya silver, mshahara ambao walipatwa hawa kwamba walikodisha klabu hii kwa binti, wanataka basi klabu irudi katika mikono yao.
돌려달라.
Kwanza binti hajamaliza muda wake aliokodisha, ndio, lakini sasa wanamrudishia mali zake, vipande vya silver. Wanataka bibi aondoke kwa heshima sana, kwamba ishie, hawamtaki, awaachie klabu yao. Basi bibi alishajipanga, aliwaonyesha vipande vya dhahabu kwamba atawapatia vipande vya dhahabu, vipande vya kutosha vya dhahabu. Do, kweli walishangaa, walipata tamaa.
임대기간을 얼마나 연장할 수 있죠?
Kwa dhahabu hizi utatuachia muda gani tuishi hapa?
1년?
Mwaka mmoja au miezi 6? Binti bado anahitaji kuendelea kuwapa.
하면
Anasema klabu hii itakapofunguliwa rasmi, basi ndo tutafikiria namna ya kufanya biashara, ila kwa sasa tunataka utoke. So tunataka tufanye marekebisho kwenye klabu hii.
그럼 백갑 대신 대답해 주시겠습니까?
Sasa unaweza kujibu swali langu? Sasa wale wale kwamba hii bizi dhahabu zako utaongezea kwenye nauli yako upande boti uishie.
진신
Akaambia nilisikia
상하이메가 어떻게 죽은
kwamba ulifuatilia kuhusu marehemu alivyokufa, kwamba aliona katika majibu ya uchunguzi wa maiti aligundua,
검 두 개에 의해 생긴 자살
anasema jeraha lilikuwepo ambalo lilionyesha kwamba mtu yule alishambuliwa kwa kisu, kisu ambacho kilichomdhuru kilimkata na kilisababisha basi uhai wake kupotea kabisa, ama marehemu kufa.
병동 개수.
Anyway, ile namba sasa. Oh, mshikaji haelewi chochote ghafla. Hello? Hapa na hapa Hamadi. Bwana. Che. Huyu yupo serious, eh? Hakuna maelezo. Inaonekana kwamba kazi ni moja tu. Nitakuwa muue Shijingtai. Sasa katumwa na nani?
당신 누구야?
Wewe ni nani nakuuliza?
대답은 이긴 자만.
Jibu atalijua tu yule ambaye atakayeibuka kwa mshindi. Alimjibu hivyo. Kwamba atakayekuwa mshindi ndo ambaye atakayejua. Kwa hiyo yule ajue ni nani, basi awe mshindi ampige. Do. Shijingtai. Hii ni namba nyingine.
우리 아버지를 죽인 자가
Alimuua baba yangu. Ni wewe? Mbona baba ulimuua baba yangu? Anasema nishakwambia kwamba atakayekuwa mshindi ndo ambaye atakayepata jibu. Sasa ni kazi. Bwana. Bwana ni mtaani tena mchana kwa kabisa. Balani ili hapa. Do. Baba rusha birika lakini wapi? Mtu inaonekana kwamba yupo vizuri katika utumiaji wa upanga. Do. Tayari kashamgusa mtaalam. Shamkatakata namna hiyo kama mara mbili mara tatu. Anakumbuka mara mwisho alipopigana na Shinichi. Sababu alipopigana na Shinichi aliweza kumsoma tekniki zake namna ambavyo alikuwa anatumia ule upanga, lakini kwa huyu kidogo ni tofauti. Asema huyu kwa nini yupo tofauti?
왜 다르지?
Upiganaji wake ni tofauti kabisa. Unaona eh? Oh, huyu ni Mjapani au vipi? Sababu yupo tofauti kabisa. Yani huyu ni hodari, yani huyu ni noma kweli kweli. Ni mbadi. Unaona mambo hayo? Oh. Sasa jamaa anazidi kumsoma.
검
Hii ndio ile somo usomeke anyway.
그로 인한 경동맥 절단
Sasa bibi anamuuliza, eh? Kwamba chanzo cha marehemu kufa ni majeraha ambayo alikuwa ameyapata. Sidhani kama ndio hivyo, kuna ukweli
네 없었나요?
kwamba kulikuwa na majeraha mengine nimesikia alama ambazo zilikutwa.
당신이 그걸 어떻게 알아?
Umejuaje?
당신 누가 우리 형님을 죽인지 알고 있는 거
Wewe ndio ambaye ulimuua Shing Chul, si ndio? Huku ni Bala Blue. No. Shijingtai yupo kwenye kizangaza kizaizai. Oya. Huyo anakwepa, anamsoma. Sasa achunge sana. Hiyo che imepita. Imembaraza. Imepita kwenye nguo, imetokezea upande wa pili. Japo kamkata kimtindo. Huyo ana jamaa anakata kote kote yani.
정재하 사장님, 클럽 상하이의 정식 관리입니다.
Kiongozi Jang Jawa, hongera sana kwa kuwa mmiliki rasmi wa Club Shanghai. Binti kutoka hapa bado. Kwamba najibu kwanza.
상하이 매를 죽인 자가 누구야?
Nani ambaye alimuua Shin Young-chuli? Binti akatoa vile visu mzee. Hizo zinaitwa double, eh? Double visu, visu viwili hivyo.
쌍비.
Ambapo ni kama viupanga vidogo lakini ni visu. Kwamba hii hivi visu viwili hivi kwamba wewe binti ndo ambaye alimmalizia Shin Young-chuli ama marehemu ule. Sawa, marehemu alimuomba bibi afanye hivyo. Huku sasa jamaa yuko hoi. Kifupi tu ni kwamba kazidiwa. Hii namba ni chafu na ni muziki mwingine. Black Blue. Hii ni noma. Sasa kifuatacho ni shida. Usikose episode 43, 42. Niishie hapa, wanaita Gen Z The Generation. Karibuni katika mwendelezo sehemu nyingine tena basi ambayo itakuwa ni sehemu ya 43. Wow.